Wizara ya Afya imepongeza hatua zilizopigwa katika kuongeza idadi ya watoto wanaotegemea maziwa ya mama pekee humo nchini. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi ameelezea matumaini yake kwamba Kenya itaongeza idadi ambayo kwa sasa ni asilimia 61. Mwangangi alisema ipo haja ya kuhakikisha mazingira mwafaka kwa wanawake wanaonyonyesha watoto ili kuwapa motisha ya kunyonyesha wanao.
Siku ya Jumanne, Kenya ilizindua wiki ya kimataifa ya shughuli ya kuwanyonyesha watoto chini ya maudhui unyonyeshaji bora, elimu na usaidizi. Hayo yanajiri huku matokeo ya utafiti uliofanywa mwaka 2014 yakionyesha kwamba asilimia 39 ya watoto humu nchini huenda wanakosa ziwa la mama katika miezi 6 ya kwanza. Katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi akielezea haja iliyopo kwa jamii kuwapa usaidizi kina mama wanaonyonyesha iwe nyumbani na pia katika mahala pao pa kazi kwa kuwatengea mazingira na pia sera zinazofaa.
Each and every one of us has a responsibility in ensuring that all of us as potential actors play our role in supporting the baby-friendly hospital initiative, the baby-friendly community initiative, and workplace support for breastfeeding mothers.
It's not just the mother and the baby, but the whole community support, the whole government support for mothers to successfully breastfeed.
In Kenya, we commit to and advocate for family-friendly policies to promote, protect, support maternal, infant, and young child nutrition.
We particularly recognize the protective effect of breastfeeding on preventing infant-related mortality and morbidity, as well as the health benefits to mothers.
Mwangangi akipongeza hospitali ya Pumwani kutokana na juhudi za kufanikisha jambo hilo kwa kuanzisha hifadhi ya maziwa ya watoto.
Kenya does have a breast milk bank that is supported by mothers, and that the bank is able to have about 3 liters of milk produced every month, and this milk is able to go to mothers who are not able to produce their own milk. It's an initiative that we would want to see scaled up in different hospitals.
Shughuli za wiki za kimataifa kuhusu kunyonyeshwa kwa watoto ni kampeni inayoadhimishwa katika jumla ya nchi 170 ili kufahamisha, kutia shime na kufanikisha tendo la kuwanyonyesha watoto. Nancy Okware,